Naam, mtazamaji wa Umela Media, kwenye maisha unaambiwa kuna muda busara inaweza ikawa ni njia nzuri ya kuamua mambo, muda mwingine kupita hata sheria. Japokuwa taratibu na kanuni zipo, lakini muda mwingine inabidi tu itumike busara katika kumaliza migogoro tofauti tofauti ambayo inakuwa inatokea kwenye maisha yetu. Sasa na hii imekuja kuthibitika hivi sasa kwenye sakata la Feisal Salum pamoja na Young Africans. Kama ambavyo unafahamu au kama hujui, ni kwamba Feisal Salum amekuwa akisumbuana sana na Young Africans kwa kutaka kuvunja mkataba, lakini mwisho wa siku mashauri yake pale TFF yakawa yanagonga mwamba, na mwisho wa siku akawa ameamua yeye mwenyewe kwamba anataka kwenda CAS kwa ajili hii ni mahakama ya kisoka kwa ajili ya kuwapeleka Young Africans na waweze kuvunja naye mkataba bana. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akawaalika Young Africans Ikulu ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuwapongeza kutokana na mafanikio ambayo wameyapata kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans wameshika nafasi ya pili nyuma ya USM Alger. Sasa bana, pale pale wakati akitoa hotuba yake Rais Samia akawa amepenyeza ajenda ya kuwaomba Young Africans waweze kumalizana na Feisal Salum Abdallah na baadaye wakimalizana naye waweze kurudi Ikulu kwa ajili ya kumpa mrejesho namna gani ambavyo wamelimaliza swala hilo. Sasa issue ikaja kubwa kwamba upande wa Young Africans wao wanasemaje kuhusiana na sakata hili hapa au kauli ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, raia namba moja kabisa huyu ameweza kuitoa kwenda kwao. Sasa Ali Kamwe ni afisa habari na upande wa Young Africans, yeye binafsi ameweza kusema wazi kwamba hawezi kupingana na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu yeye ndiye anayeongoza serikali ambayo uhalisia ni kwamba serikali ndio mdau mwenye nguvu, yani kati ya wadau wote wa soka basi serikali ndio mdau mwenye nguvu na ukilinganisha na wadau wengine hawa kama wadhamini na nini, lakini serikali bado ina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya soka. Kwa hiyo kama rais mwenyewe amefuatilia suala hili la Feisal Salum na Young Africans kwa muda mrefu na imefika sehemu ambayo anaona kwamba ni bora amesema, aseme wazi hadharani ili kila mmoja ajue namna gani ambavyo wanaweza kufanya pande zote mbili, basi ni nani ambaye anaweza kuipinga kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa Young Africans wapo tayari kuhakikisha kwamba wanakaa na Feisal Salum kuhakikisha kwamba wanalimaliza swala hili, kama aidha ataendelea kuchezea ndani ya klabu ya Young Africans au kama Feisal Salum mwenyewe atachagua kwamba anataka kutoka nje na kuendelea na maisha yake kama ilivyokuwa kwenye msimamo wake wa awali. Basi haya ni mambo yote ambayo yanazungumzika, lakini kikubwa ni pande zote mbili kuweza kukutana na kuangalia namna gani ambavyo wanakuwa wanalimaliza swala hili kwa amani na upendo na ni kwa manufaa ya soka la Tanzania. Na hapa maana yake ni kwamba hakuna tena muda kuanza kumtafuta mchawi kwamba huyu ndo mwenye kosa, huyu ndo mwenye kosa, huyu ndo mwenye kosa. Kwa kinachokwenda kuongoza hapa ni busara zaidi, bila kujalisha nani ambaye upande upi ambao utakuwa unaweza ukaumia zaidi. Kwa hiyo hapa ni win-win situation, ni maslahi ya pande zote, upande wa Young Africans na upande wa Feisal Salum. Na kitu kizuri pia zaidi ni kwamba hata upande wa Feisal wenyewe kupitia msimamizi wao wa masuala ya kisheria, mmoja kati ya wasimamizi wake wa kisheria Yasmin Razak, naye pia ameweka wazi kwamba upande wa Feisal wapo tayari kukaa na Young Africans na vile vile wapo tayari kusitisha mashtaka au kesi ambayo walikuwa wamekwisha kuifungua kwenye mahakama ya kisoka barani Afrika kwa maana ya CAS. Na jambo zuri ni kwamba hata CAS wenyewe bado walikuwa hawajataja tarehe rasmi ya kuanza kwa shauri lao. Kwa hiyo ni kwamba kama Young Africans na wao watakuwa tayari, basi wapo tayari kukaa nao kwa ajili ya kulimaliza sakata hili kwa njia ya amani. Na hii ni kwambie tu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ameona ni busara zaidi kwa kijana Feisal Salum. Tena alitumia kauli ya Young Africans, msisumbuane na mtoto, malizaneni. Unaona, kwa hiyo yeye anamuona kama bado ni mjukuu wake, kijana wake ambaye ana ndoto kubwa za kulitumikia taifa na hata upande wa Zanzibar kule upande wa visiwani. Wengi wanamtizama Feisal Salum kama role model wao, kama kijana aliyechonga njia kwa upande wa soka la Zanzibar, japokuwa hapo pia wachezaji wengine, lakini Feisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja kucheza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ligi ambayo wengi wanatamani kuja kuicheza pia. Kwa hiyo wanatamani kuendelea kumuona akicheza mpira, na ni pia wadau wa soka, hata mimi natamani pia kumuona Feisal Salum akiendelea kusakata kabumbu kutokana na uwezo wake. Hakuna mtu ambaye anaweza kupinga au kupishana naposema Feisal Salum ana kiwango kizuri sana na ni mchezaji mzuri. Haya mambo mengine ambayo yanakuwa yanatokea ni masuala ya kikanuni, kisheria na muda mwingine kibinadamu. Ndio maana hata rais mwenyewe ameona kwamba hili ufike muda lishe. Binafsi wewe mtazamo wako ni upi kwenye hili sakata la Feisal Salum mpaka alipofikia hivi sasa? Hebu niambie maoni yako, alafu mimi nitasoma na naamini pia kuna wengine watapata kujifunza mambo mengi kutoka kwako. Asante.